نستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم على أن نكون من أصحاب النار. وربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الحديث آخر: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. صحيح. وفراغ القلب من معاني الرحمة علامة على شقوة الإنسان. Ndio. Wa fi hadithin akhar, katika hadithi nyingine imekuja anasema Shekhe kwamba la yarhamullah, Allah hamrehemu mtu, man ambaye la yarhamu nnas, hawarehemu watu. Allah hamrehemu mtu ambaye hawarehemu watu. Hii hadithi ndugu zangu ina maana kubwa sana. Neno rahima wakati mwingine linabeba maana kubwa sana, hasa likikaa peke yake. Ikikaa rahim peke yake inakuwa na maana kubwa zaidi. Hapa Allah hamhurumii, hamrehemu mtu ambaye hawahurumii au hawarehemu watu. Allah hamsaidii mtu ambaye hawasaidii watu. Allah hamuheshimu mtu ambaye hawaheshimu watu. Sasa ikiwa wewe unahitaji rehema za Allah, warehemu wenzio, wahurumie wenzio. Ikiwa unahitaji msaada wa Allah, wasaidie wenzio. Ikiwa unahitaji kuheshimiwa na Allah, waheshimu wenzio. Ukiwa uheshimu wenzio na wewe Allah hatakuheshimu. Akikosa kukuheshimu Allah, basi na wengine viumbe wengine hawatakuheshimu. Ukiitwa kuheshimiwa, ukiheshimu na wewe utaheshimiwa. Kwa hiyo tuwe makini sana. Ukito kumheshimu baba yako, na wewe watoto wako hawato kuja kukuheshimu. Ukiacha kumheshimu mwalimu wako, na wewe wanafunzi wako hawatokuja kukuheshimu. Tunaona sasa hivi matusi watu wanaotukanana na walimu wao, matusi makubwa makubwa, kwa sababu nao walimu walitukana walimu wao, basi na wao wanafunzi wao wanawatukana. Hivi ndivyo ilivyo. La yarhamullahu, Allah hamrehemu mtu ambaye la yarhamu nnasa, Yeye hawarehemu watu, hawaonei huruma watu, hawasaidii watu. Allah naye anamwacha. Wa firaghi alqalbi, na ile faragha ya moyo, faragha ya moyo au nafasi ya moyo, faragha ya moyo, min maaniyi rahma, ni katika maana ya rehma. Alamatun, na hii ni alama ala shaqwati linsan, kuhusiana na ile mapenzi ya mwanadamu kwa mwanadamu mwenziwe. Hii ni alama firaghi alqalbi, kitu ambacho ni adimu sana. Sasa firaghi alqalbi ni nini? Firaghi alqalbi ni insaf, ni aina miongoni mwa aina za insaf, moyo safi, au tumezoea Kiswahili kusema nia safi. Tumezoea kusema hivyo, nia safi kwa kila mtu, huna undani na mtu yoyote. Hichi kitu ni adimu sana katika maisha yetu. Tunakutana kwenye vikao tofauti tofauti, lakini hakuna mtu anakunjua moyo wake kwa mwenziwe. Kila mmoja amefunga moyo wake, ana undani na mwenziwe, na akimpatia nafasi msema. Hii ni alama ya undani. Na hana tabassam kwa mwenziwe akikutana naye, hana. Hii ni alama kwamba huyu moyo wake hauko faragha na mimi, moyo wake ni mchafu, moyo wake una undani, hana tabassum. Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tabassum inda wajhi akhika sadaqa, kutabasamu mbele ya ndugu yako ni sadaka, ni sadaka. Sasa unapomnyima sadaka hii kumpa ndugu yako, maana yake ni kwamba huyu una undani naye. Ikiwa umemnyima sadaka ya kutabasamu, utampa sadaka ipi? Utaweza kumpa hata 1000? Ikiwa sadaka ya kutabasamu imekushinda kumpa, utampa sadaka hata 1000? Hatutabasamu tukikutana. Na kuto kutabasamu ni alama kwamba moyo wa mtu una undani, na ni miongoni mwa dalili za kupata watu matatizo. Atakuwa mtu na mawazo kuhusiana na yule ambaye amekutana naye, lakini ameshindwa hata kutabasamu kukutana naye. Atakuwa na mawazo mengi, labda hanipendi, labda nimemkosea, labda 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 labda, tele zitakuja kwenye kichwa chake. Lakini mtu mkikutana akatabasamu, mkapeana mikono, mkasalimiana, basi unaondoka pale huna stress na yeye. Sasa ukikutana na watu 10 wote hakuna aliyotabasamu, na ndio tabia zetu hizo. Unafikiri ukifika nyumbani utakuwaje? Kwa bahati mbaya zaidi, pengine unakutana na huyo aliye nyumbani na yeye hamna kutabasamu. Unalala wewe na mawazo chungu mzima, huwezi kupona magonjwa uliokuwa nayo.
Huwezi kupona ma stress. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam habahatishi jamani maneno yake, habahatishi. Wengi wetu tunaumwa na hivyo vitu tu, kutokutabasamu mtu, unajiuliza mambo mengi sana. Hata sisi wenyewe pia tutabasamu tukikutana. Subhanallah. Au labda pengine mtu ndo yuko darasani, yeye anasomesha mwanzo wa darasa mpaka mwisho hatabasamu hata mara moja, ndo yuko serious, maana yake yuko serious. Au baba mwenye nyumba yuko serious, maana mkurugenzi yeye ndani ya nyumba yuko serious tu. Tazama hivi, maana yake yuko serious. Yeye ni mkurugenzi, yeye ni generali. Kwa hiyo hakuna kutabasamu. Mwanamke ana kila kitu ndani, lakini ukimuona anakauka, sababu amekosa dawa. Hamna dawa. Kutabasamu ni dawa, ndugu zangu. Firaghil kalbi ni dawa. Kila mmoja kumuonyesha mwenziwe kwamba mimi moyo wangu uko safi, kumuamini yule mwenziwe. Firaghil qalbi min maani rahma alamatun ala shakwati al-insan. Jaa fi alhadithi, imekuja katika hadithi inasema la tattazi'u rahma, la tanzi'u rahma illa min shaqiyyi.
Watanzia tanzia.
Sawa eh? Haitaondoka rehma isipokuwa kwa mtu aliyekuwa ni shaqi. Sawa eh? Mtu shaqi. Mtu shaqi mtu gani jamani? Maneno ya fikihi hayo. Mwovu. Shaqi. Hayo ni maneno ya kifikihi. Safihi. Mtu safihi. Safihi ni nani? Ha? Safihi. Shaqi. Safihi. Safihi. Kwa kule kwetu tunasema mpole au sio? Taakhira sijui. Shaqi ni mtu mkorofi mkorofi. Sawa eh? Si yule mwovu sana, tunaelewana eh? Lakini ni mtu mwenye kama ukaidi hivi, mkorofi mkorofi, asikii, haelewi, mtashaqiyun. Sawa? Na kule Allah anasema fa in khiftum shiqaqa. Sawa eh? Shiqaqa kwa maana tena hawaelewani elewani, hawaelewani elewani, to shiqaqa. Mwanamke akiwa kama hivi anaitwa shaqiya, na akiwa mwanamume anaitwa shaqiyi. Kwa hiyo ukimwona mtu amekosa rahma, huyu ana sifa hii, ni shaqiyi. Sawa eh? Washafaqatun ala sighari, na ule upole kwa wadogo wadogo, kwa watoto wadogo. Wal aulad, na watoto. Min alamati imarati alqalbi, ni katika alama za kuimarika moyo, birahma, kwa rehma. Upole kwa watoto. Si kila wakati uwe mpole, wakati mwingine Unakuwa mkali kidogo. Lakini pia si kila wakati wewe ni mkali tena mpaka watoto wakisikia baba yao afungua mlango wanakaa kama panya walioona paka. Huyu mvunguni, huyu juu ya kitanda, huyu vipi, huyu kajifunika shuka, eh? Wote wanakukimbia. Hapa imekosekana shafakati, ule upole na upenzi, sawa na watoto. Aliposema wadogo wakiwa ni watoto wako, wakiwa si wako, wal auladi, na watoto wale wako wako pia. Kuna watu humu hata watoto wao pia basi hawana ile kukaa nao na uchangamfu nao, hamna. Hata kumshika mtoto mtu basi hawataki. Mtoto kwako atabakia kuwa mtoto hata akiwa ni mtu mzima. Mtoto ile kumshika, ukakaa naye ukamshika tu kichwa chake au ukamshika tu mabega yake, basi ni rehma kubwa sana kwake. Ukamchumu kichwa chake, mkono wake, ni rehma kubwa sana kwake. Kuna watu hawana huo muda, lakini wakati mwingine akizidi tena upuzi upuzi kidogo na unabadilika na wewe, au sio? Na mtoto anasoma mazingira, baba yake akibadilika anajua sasa baba amebadilika, nikaya tension hapa, wakati wowote naweza nikachezea mboko. Wanajua, maana nao wanakera sometime, au sio? Unamkuta kakaa hapo, unaambia ondoka hapo, basi akutizama tu hivi, aondoke, ndo atika shanuna, ondoka, haondoki mpaka ukamuondoe, au sio? Maana yeye mheshimiwa, unachapa kidogo bakora mbili tatu, aache jeuri sometime, ajue kwamba pamoja na mapenzi yote huyu jamaa anatupenda, lakini akibadilika anabadilika. Wasikusome. Tunafahamiana eh? Jaa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imekuja hadithi kutoka kwa Abu Huraira amesema kwamba kabala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan bin Ali, Mtume alimpiga busu Hasan bin Ali. Na baadhi ya riwaya zinasema hapa alikuwa ni mkubwa kidogo, Hasan alishakuwa mkubwa mkubwa, akambusu. Wa indahu al-Aqra, wakati analifanya hili mbele yake alikuwa bwana mmoja anaitwa Aqra bin Habis. Aqra bin Habis akaona ile hali, faqala, akasema al-Aqra, akasema Aqra, inna li asharata min alwalad, nina watoto 10, ma kabiltu minhum wahid, sijambusu hata mmoja. Wewe hata mtoto wenyewe huna kijukuu hicho ambao unabusubusu, ndio nini sasa? Kwa sababu huna tu au watoto. Ukiwa na watoto kuanzia 7 8 utabusu wewe? Sawa eh? Sawa, mimi na watoto 10 sijambusu hata mmoja. Wewe kitoto kimoja hicho nabusu nabusu busu ndio nini? Na kuna watu wanachukulia hivi kama msimamo huyu Aqra bin Habis. Mpaka leo wapo watu wa design kama hii, kwamba mtu, na wengine wanaona ndio itikadi sawa sawa, mtu hawezi kumbusu mtoto wake, au sio? Ni vitu ambavyo havitakiwi, manake wanaona hivyo. Lakini unaweza ukambusu mwingine, ndio unaweza kumbusu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wabusu mpaka Fatima, Mtume alikuwa na mbusu, si mtu mzima, basi alikuwa anambusu, ni mtoto.
Ni mtoto. Mtoto kwa mzazi wake mmoja awe na miaka 35 40, mmoja awe na miaka 2, wote baba mmoja mama mmoja. Ukimshikashika huyu wa miaka 2, yule wa miaka 35 kwa hujamshikashika, basi ataona umemwonea. Baba mimi hanipendi, mbona kamshika fulani mimi hajanishika. Lakini hata wewe baba ukishafikia miaka 60, 70, 80, sasa unarudi kuwa mtoto. Tunaelewana? Ukifika miaka 40, jamani, akili haiongezeki tena, eh? Inaanza kupungua. Unarudi kule kwenye utoto. Kuanzia mwaka mmoja unaongezeka, miwili, mitatu, 35, 30, unaongezeka akili. Ikifika 40 hapo akili sasa haizidi tena. Hapa inatulia na kuanza kufanya nini? Kupungua. Kwa hiyo unakwenda mpaka unarudi unakuwa vile vile ulivyokuwa na miaka 2 zamani. Miaka 80 sasa, miaka 60. Sasa wewe mtoto uliyekuwa una baba huyu mwenye miaka 80 60, ujue ya kwamba umeongeza watoto, kama una watano na huyu ni wa sita. Tunaelewana? Kwa hiyo ukinunua pipi ukawapa watoto wako, waambie kampeni na bibi yenu, wakampe. Hawakumpa, wakitoka nazo pale wanakula, huyu atanuna na anaweza akalia. Sawa? Watu waja na mipipi yao wawapa wana wao, mie hawanipi mipipi, atasema mipipi. Tunafahamiana eh? Si mtu mzima ana miaka 80. Hivi ndo zilivyo nafsi. Kwa hiyo ujue kwamba hata kama atakuwa hakwambii, lakini hapendi. Hata kama fenesi ni kipande, na yeye apewe kokwa moja. Tunaelewana? Na ukija na mkoba umpe yeye apokee, atizame kilichokuwemo ndani. Watoto si unaona ukija na mkoba wanafanyaje? Kaharaka wanakimbilia kuchungulia mna nini kwenye mkoba, ili mama yao asije akawanyima. Sawa? Wanakimbilia kuchungulia kwenye mkoba. Sasa na yeye naye anataka kujua ndani ya mkoba mna nini. Ikiwa hakukiona kilicho ndani ya mkoba, atasema watu wankuja na majuisi yao na mavongovongo yao na machipisi na makuku, mi haweni pa. Kumbe hamna chochote kwenye mkoba. Mpelekee yeye apokee. Tunaelewana? Sio mke, ni nani? Ni mama. Mpeleke yeye apokee, aangalie vipi mama wataka nini umwe. Ame nitaka hichi achukue hapo, safi. Umeongeza mtoto pale. Unaelewana mashekhe? Kwa hiyo bwana Akra yeye akasema, bwana mimi sijambusu mtoto hata mmoja, sitaki upumbavu. Faqala Rasulullah, mtume akasema kwamba man la yarham la yurham, asiye rehemu watoto au kurehemu watu wengine naye harehemewi. Sawa eh? Baadhi ya riwaya zinasema kwamba akamwambia, sasa tukufanye nini sisi ikiwa Allah ameshakukunyima wewe rehma, tukufanyeje? Hatuna cha kukufanya, baki tu hivyo hivyo. Tunaelewana? Hizi ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil Qur'ani al-Karim fi wasfi sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na katika Qur'ani tukufu katika wasfi wa masahaba wakitajwa, anasema kwamba Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja na Muhammad ndo masahaba eh? Ashiddau ala al-kuffari, kwa makafiri ni wakali mno. Sawa, ashiddau Ni wakali sana kwa makafiri. Imetumika ismu tafdhil ashiddau, sawa, ni wakali mno kwa makafiri. Ruhamau bainahum, lakini wenyewe wanaonea huruma. Muislam akimkuta kafiri anabadilika, na akimkuta Muislamu anabadilika. Sisi tunawapenda makafiri na tunawachukia Waislamu eh? Kwa sababu labda tumetofautiana kwenye baadhi tu ya vitu, namchukia Muislamu. Kwa bahati mbaya zaidi, pengine hata watu hawajachukiana kwenye mambo ya kiitikadi, hawajatofautiana kwenye mambo ya kiitikadi, wametofautiana kwenye mambo madogo madogo sana ya furuu, katika sunna ndogo ndogo. Huyo anasema ni sunna, anasema si sunna. Basi wanachukiana, hawasemeshani, hawaulizani. Sababu ni nini? Basi tu shetani ametupata sana. Wengine kwa sababu tu huji darasani kwetu, hiyo tu. Wengine kwa sababu tu huvai kanzu kama yangu, unavaa kanzu ya vishada vishada, kwa hiyo sikusemeshi. Nataka nikusemeshe, niitikie salamu yako, uwe na kanzu kama yangu. Ikiwa yeye avaa ya kishada na wewe ya kishada, ikiwa yeye avaa ya ukose na wewe ya ukose, hilo tu, hakuna jingine. Hakusalimii, hakusemeshi. Lakini makafiri anawapenda, wala humsikia akiwataja. Mfano mdogo tu katika kipindi hiki ambacho imevuma kila kona, ukafiri na uadui wa Mayahudi wanavyofanya Palestine. Imevuma kila kona na kila mmoja anaujua uadui wa Mayahudi ulivyo dhidi ya Waislamu. Hakuna mtu anazungumza. Hawa watu wa sunna wa klasi ya juu, hakuna mtu anazungumza, kama kwamba hakuna linalotokea. Kimya. Hata kutaja sio kwenye mihadhara wala kwenye madaris wala kwenye hutuba za Ijumaa. Kimya. Wakati watu wanauliwa kama mbwa, wanauliwa kama sisimizi, wanauliwa kama sangara. Mchana kweupe Waisraeli wanapiga mabomu na mizinga, wanawaua Waislamu, wanawaua ndugu zetu Waislamu waliokuwa hawana kosa lolote. Kwenye kambi za ukimbizi wanakwenda wanapiga, lakini kimya. Hata usikii watu kwenye vijiwe vyao wakizungumza, usikii. Hii ni dalili kwamba wanawapenda makafiri, ndio maana yake. Wangekuwa hawapendi wangewataja kwa kuwalaani na kuwasema, lakini hamna, usikii mtu akitaja hicho kitu. Ndugu zetu wanauliwa. Mayahudi ni watu hatari, ni watu wabaya mno, hawapendi Waislamu. Latajidanna ashadda nnasa adawatan lilladhina amanu alyahud, ni watu hatari sana. Allah amesema hivyo kwamba watu waliokuwa maadui zaidi kwa waumini ni Mayahudi. Sisi tunachukiana wenyewe kwa wenyewe, Mayahudi tunawapenda. Sijui tuna dini gani, sijui. Lakini masahaba, alafu tunasema tuwafuata masahaba, au sio? Tuwafuata watu wema waliotangulia, tuwafuata watu wema waliotangulia ili tufanikiwe. Ndio sifa zao hizi. Watu wema walikuwa ndio hivi. Bwana mmoja, Myahudi mmoja, siku moja sokoni alikuwa mama mmoja kachutama anachagua baadhi ya vitu. Kuna Myahudi akaenda akachukua baibui la yule mama chini huku akalifunga na huku juu. Nguo ya mwanamke akichutama ukiifunga chini na juu, basi atakashifika akiinuka. Yule mama alipoinuka akawa amekaa uchi. Pembeni kuna Muislamu, sahaba wa Mtume, ndo waliokuwa pamoja na Mtume, wema waliopita. Anapanga, katoa, kakata kichwa. Hakwenda kwa Mtume kuuliza fatwa. Rasulullah, ati kamfunga huku alafu kakashifika, nimfanye nini?
Alitoa panga kwanza, fanya, halafu ndo utakuja kutafuta fatwa. Ndivyo walivyokuwa wema waliopita. Wakati mwingine wanatoa maamuzi magumu mpaka mtume mwenyewe anakasirika, kama Usama alivyomuua yule jamaa. Maamuzi magumu anatoa mtu. Jamaa akachukua kichwa cha Yahudi kakata, na pembeni yake kuna Mayahudi na wakamkamata wakamuua. Ngoma draw moja kwa moja, si ndio? Maisha kama haya kwa sasa mambo hatari, hakuna amani, au sio? Lakini wahuni wakitembea chochoroni na mitaani wakiwakamata watu, wakiwaibia, wakiwakata mikono yao mapanga, au sio? Watu hawasemi kwamba hakuna amani. Lakini akitokea Muislamu akalifanyia hivi kumfanyia Yahudi, tambua hakuna nini? Hakuna amani. Maana tuwapenda sana Mayahudi, rafiki zetu kweli kweli. Habari ilimfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam na walio pamoja na yeye, ashiddau ala alkufari, alichoamrisha Mtume kasema, nahitaji hawa watu wauliwe. Watu wakakamatwa, kina wakipigwa, chinjwa watu, wakakimbia kukimbilia Banu Quraidha huko. Mtume akawaambia, si wamekimbilia huko, nahitaji ikifika saa 10 mwe mmefika Banu Quraidha. Sisi tukakhtalifiana hapo, wengine wakasema tuswali njiani, wengine wakasema tutaswali kule kule, sisi tumalizia hapo. Unaona kwenye ikhtilafu zipo, basi tukhtalifiana, hatusemeshani, ati tu kwamba huyu kasema tutaswali njiani, huyu kasema tutaswali kule. Hatusemeshani, hatusalimiani, vurugu. Mtu na baba yake, mtu na kaka yake, mtu na mjomba wake, hawasemeshani kwa ikhtilafu kama hiyo. Upumbavu moja kwa moja. Elimu gani hizi za kijinga namna hii? Watu wanakwenda wanatiwa ujinga, mtu anatiwa ujinga, anaona anasomeshwa, kumbe anatiwa ujinga ndo anamalizwa kwa ujinga. Wengine wakasali njiani, wengine wakaenda wakasali kule kule Bani Quraidha. Walioswali njiani na walioswali kule Bani Quraidha walipomaliza kuswali wakaulizana, tunaanzia wapi? Hapa. Hawakugombana kusema mathali yenyewe mswali kule, msitusemeshe sie. Ati sie tufuata wema waliopita, sie. Kalale bauwe ukalale, mtoto hangoji dako wala udakungu watu wazima. Upumbavu tuliokuwa nao, tufuata wa masahaba waliopi, tufuata sie. Tabia hizi tofauti kabisa, mashariki na magharibi twafanana fanana kwa baadhi ya mambo, kama kuvaa kanzu, kilemba, twafanana fanana, lakini si kweli kama tunafuata masahaba. Hatufati masahaba, si kweli. Watu walichinjwa Sheikh Banu Quraidha, wakachinjwa Mayahudi, wakachinjwa Mayahudi mpaka wanakuja masahaba ambia Rasulullah, sisi tunachinja tu kule, tunakata vichwa tu sie. Mtume anambia kateni. Wengine wakaja wasema Mtume swala nini, damu haina pa kupita. Akawaambia chimbeni mitaro. Mtume akachimba mitaro kupitisha damu, kuiwakata Mayahudi vichwa vyao. Sisi tuwafuata masahaba wema waliopita, au tuna mambo yetu? Sisi ni askari wa Mayahudi. Sije kwa sisi ni askari wa Mayahudi twajificha ficha. Mimi naona ndio sie. Sisi ni askari wa Mayahudi, tunawalinda wao. Aliwakata vichwa wengi mno. Hawa watu ni watu hatari, lazima uwachukie. Ili uonyeshe kuwachukia wao, basi uwapende Waislamu. Lakini unawachukia Waislamu, unawapenda Mayahudi. Hata kuwataja huwataji. Ushamsikia Sheikh yeye akisema toka muda wote huu, mwaka mzima labda huu. Sheikh kumsikia Sheikh akisema toka ukamchinje Myahudi. Sheikh kumsikia akisema Hasubutu wala hasemi, kwa sababu anawapenda. Myahudi ataka kuchinjwa, Myahudi umchinje, umpate Myahudi umchinje, na ndipo utapona baadhi ya maradhi uliyokuwa nayo kwenye kifua chako. Tuna magonjwa mengi, mengine hayaponi mpaka umkamate Myahudi umchinje. Nasema tena mambo ya kuchinja, kwani kuku yule? Huwezi kupona mpaka umchinje Myahudi. Utamaliza hospitali zote, uponi shekhe. Swaba moja anasimulia, anasema tulikuwa tunafunuliwa huko, ukionekana umeota huku chini unaambiwa huyu kashabale tayari, kata kichwa, unakatwa kichwa. Ukionekana huyu bwana bado, unachukuliwa unalelewa na Waislamu. Asema mimi nililelewa na Waislamu, nilichukuliwa. Wakati wa Ali bin Abi Talib ni hawa hawa Mayahudi ndio walikuja wakatia fitna kwenye dola ya Ali bin Abi Talib, wakamtia fitna Aisha, wakawatia fitna Muawiya, wakamtia fitna na Ali bin Abi Talib. Ugomvi ukapa, watu wakapigana, na wao ndo wamemuua Uthman bin Affan. Halafu wakageuka wakatia fitna, ugomvi wakapigana Waislamu. Aisha, mama Aisha mke wa Mtume akapigana na shemegi yake Ali bin Abi Talib. Vita, wanamshtumu Ali anahusika kumuua Uthman, na Mayahudi ndo amekwenda kutia hiyo fitna. Muawiya akaungana na mama Aisha, watu wakapigana, wakauliwa watu, maswahaba wakafa kwa sababu ya vita hivi, kwa fitna ya Mayahudi. Hawa tunatakiwa tuwachukie, ndo makafiri namba moja duniani na ndio maadui namba moja duniani, tunatakiwa tuwachukie. Utoke uende Palestina ukawachinje Mayahudi. Nani na nani yuko tayari? Hata mmoja hamna. Hata wewe nyanyua mkono nafanya. Ningesema nani na nani hajachukua 30,000 hapa, ningefanya hivi? Mngekuja kunikaba hapa. Na Mayahudi walivyokuwa wana mbinu, ule mpaka wa kuingia Palestina washaufunga sasa hivi, maanake wanajua Uislamu watakuja, washaufunga tayari. Hivi ndivyo walivyo. Walipokuja kugundua Ali bin Abi Talib kwamba fitina na Mayahudi, wakaweka silaha chini, wakapatana. Mama Aisha na Muawiya na Ali wakapatana. Vita iliyopiganwa ilikuwa ni kubwa na watu waliuliwa, lakini baada ya kujulikana kwamba kumbe kosa ilikuwa ni kitu fulani, hawakuendeleza chuki wala fitna wala mapambano. Wakikaa pamoja wakazungumza na wakajadiliana, wakapatana, wakaendesha Uislamu. Sisi kitu kidogo hata mtu huna uhakika nacho, hata unamchukia mtu atu asema ndio alwala walwabara, mpumbavu mkubwa usiyejua chochote. Alwala walbara ndio hiyo. Ali bin Abi Talib aliwakamata Mayahudi akawakata vichwa 2000 baada ya kugundua hilo. 2000 vichwa kachukua. Wewe ushai kuchinja wangapi? Myahudi hata mmoja ushai kumchinja? Mwingine hata kuku kimchinja anaelekea huko. Sitaki kuona damu. Damu yanitia kizunguzungu. Mtu wa sunna kweli kweli, lakini huyo kamera meta kanzwa na ndevu kubwa. Akisema manake alhamdulillahi rabbil alamin. Sunna kweli kweli imemjaa, lakini damu ya kuku inamtia kizunguzungu, hawezi kuchinja kuku. Fasalli li rabbika wanhar, ukiswali swali kwa ajili ya Mola wako, na ukichinja chinja kwa ajili ya Mola wako. Kuchinja kwa ajili ya Mola wako ni kumchinja Myahudi. Wewe tafsiri ni kuchinja kuku, tumia sina tochi hapa. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala alkuffar, sawa, ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao wanafanyaje? Wanaoneana huruma. Sawa, wenyewe kwa wenyewe wanafanyaje? Wanaoneana huruma. Ukiwakuta bwana, wanakamatana, wanastaniana, wanapigana mabega, wanakumbatiana. Unaweza ukasema da, hawa watu hawa, unaweza ukaenda ukawapiga sasa hivi pale, wala hawakufanyi chochote wale, maana mabwegi wale. Nenda usogee wewe kafiri, utizame. Chuki yao kwa makafiri ilikuwa ni kubwa sana. Hata simu lote lina kitochi hichi, si upumbavu. Hawa wahuni sana Mayahudi. Nakwambia Mayahudi wahuni. Yaani ni wahuni hawa. Ngoja niweke hivi. Kwa hivi nitaona. Muhammadu Rasulullah, Muhammadi mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na Muhammadi, ashiddau, ni wakali mno, ala alkufari, dhidi ya makafiri, ni wakali sana. Makafiri wanawachukia sana. Sawa eh? Ruhamau bainahum, lakini wenyewe kwa wenyewe wanaoneana huruma, wanapendana, wanasaidiana. Sawa. Fatarahumi, kuhurumiana, baina almu'minina, kati ya waumini, minasifati alasliya, ndio ni katika sifa za kiasili, ni katika sifa za kiasili. Yani asili ya Waislamu ni kufanyaje? Ni kupendana. Min asifati alasliya, ni katika sifa za kiasili, fihim, kwa wao. Watajalu almujtami alislami, na kule kupendana kwao wanaifanya ile jamii ya Kiislamu kal usrati alwahid, kama familia moja. Jamii ya Kiislamu inaishi kama watu wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, ndivyo wanavyoishi. Ndio jamii ya Kiislamu. Kwa kule kuhurumiana kwao, wanapitiliza kwenye huruma zao, huruma kubwa sana walizokuwa nazo. Hiyo ndio jamii ya Kiislamu. Sisi jamii yetu sijui kama iko hivyo. Ndio maana mpaka mtu anafikia mahala anampendelea ndugu yake apate, sahaba mwenziwe apate, hata kama yeye atakosa. Sawa. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mtu yuko tayari hivyo, anamchukua Muislamu anamtembeza kwa wake zake, anamwambia umewaona wake zangu? Wewe nimewaona, chagua mmoja unayemtaka nimwache umuoe. Hii ndo ghayatul mahabba, ghayatul rahma. Chagua mmoja nitamuacha, utamuoa. Waislamu sisi hata ukimwacha mke huwezi kwenda kumtafutia mume, kwambia mimi nishakuacha lakini huyu atakuoa. Ndiyo utapambana ili asiolewe na mtu mwingine. Na ukisikia mtu anataka kwenda kuoa utajenga majungu tele, alinivunjia nyumba itakuwa yule, ndio maana nikamwacha mke wangu, sasa enda oa. Sasa ole wake anaenda oa yawe shehe. Hivi karibuni shekhe wangu mmoja alinipigia simu akanambia, naenda kuoa, nataka uje usome khutba ya ndoa. Nikamwambia mimi nitathubutu wapi kuja kukusomea wewe khutba ya ndoa? Akanambia ndo nimekuchagua, nahitaji uje kusoma khutba ya ndoa, na hiyo ni amri, unatakiwa kuja kutekeleza amri ya shekhe. Nikamwambia sawa. Tena ukija uje na cheti bure. Sawa eh? Nikaambia sawa, na cheti nitakuja nacho. Na nini chengine? Akanambia na ukija uje na usafiri bure. Nikaambia sawa. Na nini chengine? Akaniambia ukija uje na kahawa na tende. Vyote nikabeba nikapeleka. Tukaenda tukaoa. Nikamsomea shekhe hutuba, akaoa.
Alipokushaoa, kumbe yule mke alikuwa ni wa kwake, akamwacha akaolewa. Then yule mwanamke baada ya kuolewa kule aliyekutana nayo akaona kumbe kwa yule shekhe Maka mpeponi, huku ninakuja motoni. Akadai talaka aachwe kule na akajitoa kwenye ndoa, kisha akampatafuta shekhe aje amuoe haraka sana. Sawa. Kesi ikanijia mimi, shekhe wako umekwenda kumuozesha mke hajamaliza eda, tena kavunja ndoa. Kesi, watu hawajui kinachoendelea, mimi sijui kinachoendelea. Ikabidi niende kwa shekhe nimuulize. Kaambia shehe, nimekuja ndoa ambayo tumekwenda kuoa juzi kuna 1 2 3, hebu niambie. Akanambia mimi sijui kwamba yule mwanamke aliolewa, ila jana ndo nimejua, aliniambia yeye mwenyewe kwamba we uliponiacha mimi nimeolewa, lakini nilokutana nayo huko nimesema nirudi kwako haraka. Kwa mimi nimejingoa kwenye ndoa, ndo maana nimerudi kwako. Kumbe uliolewa. Ehe. Haya, baada ya kujingoa kwenye ndoa umekaa muda gani? Yule mwanamke amesoma, anajua sheria. Akamwambia nimekaa mwezi mmoja. Tunaelewana eh? Nimekaa mwezi mmoja. Baada ya kukaa mwezi mmoja eda yangu ikaisha, nikataka kuolewa na nimeona unioe wewe. Na hii ndo sheria ya mwanamke akijingoa kwenye ndoa, eda yake ni mwezi mmoja. Yule mume muachaji akasema kanivunjia nyumba, kisha kamuoa, eda haijaisha. Hutuba zilirindima, amkuzisikia nyie? Hey. Hey, ni shughuli hizi, ndo tabia zetu sisi, tabia zetu. Kabla lile jambo mtu hajafuatilia akaweza kulijua kwa kina, watu wakarundima hutuba, wakapita kina wakisema mitaani, hana lolote, sijui we. Hivi sisi ndivyo tulivyo. Maana mtu kashamwacha mke, hataki amuone kafanya nini, kaolewa. Anataka siku zote akae vile vile tu, apite kina kimsema kanikataa mie yule hivi yule, unaona sasa yule. Wenzetu masahaba, mtu anakwenda kumchukua mtu amwambia mke huyu namwacha, oa wewe, au mimi nimemwacha, nenda fulani kamuoe yule mwanamke. Sisi tuna sifa hizi. Masahaba, mtu anauziana ngamia. E bwana, ngamia niuzie. Anauziwa ngamia dinari ngapi? 2. Anatoa dinari 2, anauziwa ngamia. Mtumiaji wa ngamia siku nyingine akikutana na yule ambaye alimuuzia ngamia, anamwambia bwana, uliniuzia ngamia huyu kwa dinari 2, lakini huyu ngamia anazidi dinari 2, ongeza dinari 2. Anampa dinari 2. Siku nyingine akikutana naye tena anamwambia hata bwana, huyu ngamia bwana ana thamani kubwa sana, ongeza tena dinari 1. Salafun salih, na sisi ni salafia, au sio? Twajiita hivyo maana tutatafuta jina liloka uzuri uzuri tukajipa, kwa kujipa majina mazuri we. Sisi tunaongoza, ndio tunafanya hivyo sisi. Lile andazi watakanunua andazi, andazi shilingi 100 au 200, watakaopunguziwe bei ustadhi. Samaki ustadhi unawaacha kwa shilingi 500, unamlalia mchuuzi mpaka akose faida, na mchuuzi naye hakubali, akwambia wallahi namnunua 30,000, hakubali naye. Kwa mnapambana kweli kweli, kila mmoja amtukana mwenziwe kirohoroho, kumanina nitakupata tu hapa. Hey. Akishampiga tayari mimi shampiga, nampa gari bovu lile, atajijua mwenyewe huko. Shampiga nampa vispa bovu lile, atajijua mwenyewe huko. Waislamu sisi tunaelewana?
Tuache kujipajipa majina ya ovyo, tufanyeni vitendo, majina yatakuja yenyewe. Fanya vitendo, majina yatakuja yenyewe, watakuita watu, hata kujiita mwenyewe. Majina yaliokuwa hayana maana yote, hayana maana yoyote. Wewe jita utakavyojiita haina maana yoyote. Chenye maana ni kimoja tu, ni kuwa Muislamu, ukamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asije upumbavu gani, vyote ni ujinga tu, hayana maana yoyote. Hata ukajiita wewe, jiite bure, utajiita tu, jiite, utajiita utakacho, unajiita upumbavu tu. Wanatakiwa waishi Waislamu kama familia, ndugu, baba mmoja, mama mmoja, usratin wahid, familia moja. Haya ndo mapenzi yanakwenda mpaka yanaingia ndani. Mtu anayepoteza muda, anahangaika, anazunguruka, anamsaidia ndugu yake, ndo Uislamu. Sisi mtu unakwenda unamsaidia, huna pesa hakusaidii, na uwezo wa kukusaidia hata kama huna pesa anao, hakusaidii, hakusaidii. Na wengine na wao wanakwenda pahali, ana uwezo wa kuhudumia ile huduma, hatoi, manake mimi sina kitu, saidie. Kumbe anakutukana kirohoroho. Uwezo wanao wa kutoa ile huduma pale, lakini anataka umfanyie bure. Ila yeye siku ukijikwaa ukaenda ofisini kwake, anataka umpe pesa. Ndio huduma zetu hizo tunazofanya. Ndio ngoja nijipigie mfano mie mwenyewe hapa. Ngoja nijipigie mfano mwenyewe hapa. Ndio imeingia hiyo. Kuna watu mie huja pale kwangu. Na ustazi bwana, ustazi bwana, nauma bwana, na hivi bwana. Haya basi chukua karatasi nenda dukani kachukue dawa. Ustazi sina tamia mie, saidie japo kwa chochote kile. Oh, so Haya unaingia unachukua unamsaidia. Siku moja ukikutana na yeye auza maembe yake sasa. Ukikutana naye anauza maembe yake, wewe ndo atakaye kukomoa. Shilingi 1500 hayo sheikh. Lakini kwa nitakuza 1300. Kumbe auza 1000 tu. Maana yake anaona wewe siku ile si ulimsaidia. Kwa kuwa ulimsaidia wewe una pesa. Kwa hiyo wewe ukikutana nao kwenye ofisi zao utoe pesa. Mimi mwanifanyia hivyo hivyo. Wengine mumo mtawataja siku moja. Mimi mkija ofisini kwangu mnataka bure. Si ndio eh? Ah, subirini basi. Na mimi nitakuwa mbogo. Hey. Huo si Uislamu. Jamani, maisha ya Uislamu ndo haya. Sasa sisi kama tunayo sawa, kama hatuna haya maisha tubadilishe maisha, tuwe na maisha ya Kiislamu, tuwe Waislamu wa vitendo, sio majina na kujisifu. Sawa? Mimi nitaendelea kukusaidieni tu. Wewe unaona kama unanikomoa, wengine wanaona kama nishankomoa, au sio eh? Ah, hujanikomoa, nimepata zaidi. Nimepata zaidi. Aliyenipa hii kazi ananipa mshahara mkubwa sana. Sana sana sana. Tena wewe ukija mimi ndo nafaidika zaidi. Sasa wewe utaona kama ndo umepatia, kumbe unajitia shida bure. Haya, kipi unacho? Tushindane sasa. Mimi unakuja ukinipiga, maana ndo wasema nishampiga, au sio eh? Na wewe una nini? Shindaneni. Mimi nina mipesa. Au sio? Eh. Basi watakuja kukopa wao. Msije kuja mimi sina pesa eh? Ehe. Mtakuja wanakuja wengine, ustadhi basi, ustadhi nikopeshe 200,000. Haya, uje umwambie mtu basi subiri nitakufanyia mpango. Haya. Ukimwambia nitakufanyia mpango, maana yake yeye anaona ndo kushamwambia subiri nitakupa. Kumbe kumwambia nitakufanyia mpango. Sasa ole wako usije ukampa anuna. Kuna mama mmoja kaninunia mpaka leo anisemesha.
Kwa nini? Alitaka nimkopeshe 200,000. Jamani, mimi na 200,000 ziko wapi tu bara bila. Nikamwambia basi haya mama, subiri nitakufanyia mpango. Ndio utaratibu, mtu hata kama huna hutaki kumwambia kuwa sina, umwambie nitakufanyia, si ndio utu uzima ulivyo? Na ndio sunna na ndio mtume alivyokuwa, hamwambii mtu sina. Na anafanya mpango kweli, akifanikiwa anampa. Basi nikachelewa kupata. Alikuja siku nyumbani kwangu akaniambia, amwambia awaambie watoto nyumbani, mwambieni baba yenu mtu mzima hadanganywi. Huyo mama anamheshimu vo, na yeye ananiheshimu kwa kuwa sijampa nini 200,000. Pengine alikuwa nitukana kirohoroho, ataka anipe, nimpe anipige, alafu asinilipe. Wengine na wadai hawajanilipa. Na wadai wengine hawajanilipa. Na wadai watu pesa ninazodai mimi zinafika hata milioni 8 ziko kwenye mikono ya watu na sijalipwa, wala kuna anaonilipa. Akiniona nafanya hivi na mimi nafanya hivi, wanakuja wakikopa wengine. Sasa pesa si zangu. Unamwamini mtu, haya basi sawa, na pesa za watu hizi ngoja nikupe, hapiti tena. Ndio Uislamu huo. Alafu sisi ni salafia. Salafia kweli. Tunaelewana eh? Ehe. Kwa hiyo anasema fatarau min baina almu'minina min sifati al-asliya fihim wa taj'alu almujtami'i, na utakuwa mujtamaa wa Kiislamu, jamii ya Kiislamu, mujtami alislami, jamii ya Kiislamu kal usrati alwahid, itakuwa kama familia moja. Walhaqu, na kilichokuwa cha sawasawa kweli, hata nyinyi humu msikitini mnaonekana pia hamna huruma, wala hamunipendi, wala ndo naanza na nyie, wala hamna maisha ya masahaba, si salafia chochote nyie. Mimi hapa nahangaika, nyie matochi mna mbona hamnipi? Ndio mapenzi yani.
Sema tosha hiyo.
Haitoshi chochote. Hapa tu mfano mdogo huu. Nini? Wakorofi kama nini? Nyie mnatochi mmestarehe, mimi nahangaika hapa, kina nkeka hivi, kina nkifanya hivi. Mtu wenyewe tokea hapo asubuhi sioni. Hebu fanyeni utaratibu bwana, mbadilike basi hata kidogo. Mwe Waislamu wa sawa sawa. Tuanze sisi. Sawa? Yarhamkallah. Wengine hata wasemi, manake hawana hata hiyo, si salafia. Ile mtu kumwambia mwenzake yarhamkallah hasemi, maana ananyamaza kimya. Simwambii chochote. Hatari sana. Walhaqu, na kilichokuwa cha sawasawa, anna mujtama'an, hakika ya jamii, yaslu fihi, itakayo ndio yaslu fihi tarahumi ila hadhihi alhaddi, iliyofikia huruma yake kwenye mpaka huu, almujtami'in, hii itakuwa ni jamii iliyokuwa saidan haqa, ni jamii tukufu kweli kweli, jamii ambayo imefikia mahali hapa ikawa yale maisha yao wanaishi kama familia moja. Maana yake hiyo jamii imefikia mpaka wa juu na itakuwa ni jamii iliyokuwa tukufu. Tunafahamiana? Kwa hiyo jamii hiyo itapata manufaa, jamii hiyo itafanikiwa, jamii hiyo itafanya mambo yatakwenda vizuri. Sawa? Kwa mambo mawili tu haya. Sawa? Ukali kwa makafiri na huruma kati yao. Mawili tu, hatujashika mengine. Mawili tu. Kama tutayashika haya, basi tayari jamii yetu inakwenda kuwa jamii tukufu, jamii bora. Tunaelewana eh? Twende au?
Yakfi.
Yakfi. Basi tuachie. Kwa kuwa na teta.
Pengine pesa.
Zipo tuje tutoke mwisho wageuka.
Mtakuja kweli ati?
Wahitaji si taka pesa.
Naam, kuna mtu hajaelewa?
Swala moja au mawili. Swala la kwanza kuhusu haki za binadamu tukachinja Mayahudi.
Eh?
Swala langu kwenye haki za binadamu tukachinja Mayahudi itakuwa vipi?
Haki za kuwafanya nini?
Binadamu kama tutaweza kuwachinja Mayahudi kwenye upande wa haki za binadamu vipi?
Eh? Ndo haki yao hiyo ati. Tena haki za binadamu vina ndio haki ya binadamu ndio hiyo, kumchinja Yahudi. Huyu vipi? Ukitafuta haki za binadamu, sawa? Binadamu Yahudi si binadamu? Eh? Binadamu eh? Si watafuta haki yake? Au sio? Kuchinjwa. Yahudi umpate umchinje. Ndio haki ya binadamu hiyo. Umefahamu? Haya. Au wewe unazungumzia haki ya binadamu hiyo ya Marekani? Au sio? Haki ya binadamu ya Marekani ni usimchinje Myahudi. Ndio haki yake ile. Yeye kuua watu na kuwachinja na kuwasagasaga ndio haki yake. Hiyo ndio ya Marekani. Haki ya binadamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umchinje Myahudi. Sawa? Upo Mwarabu?
Nataka nipate ufahamu zaidi hiyo eda ya mtu ambaye amejivua kaja ya mwezi mmoja.
Naam. Huyo anza. Naam.
Nataka unipe elimu zaidi hiyo ya eda ya mwezi mmoja ya huyo mtu ambaye amejivua.
Basi mimi ndio maana huwa sipendi kupiga mifano. Lazima wataleta maswali. Ndio maana sipendi kupiga mifano. Lazima wataleta tu. Huwa ni mfano tu jamani. Eda yake ni mwezi mmoja, ni hedhi moja. Sawa? Ameachwa yuko safi. Akiingia kwenye period, akitoka ametaharika. Sawa? Ndio utaratibu kwa mwanamke aliyekuwa amejivua kwenye nini? Kwenye ndoa. Hiyo ndio eda yake. Labda nataka kujua kwa nini.
Nilikuwa tunataka kwenye hadithi, kwenye
Nataka kujua kwa nini iwe hivyo au si?
au ushahidi wake.
Dalili yake
Sababu ya mimi sipendi.
ndio moja kwa moja.
Maana unaanzisha somo jingine. Mimi sipendi. Sababu ya mwanamke kuambiwa akae miezi mitatu eda. Sawa? Sababu tunajua. Sababu ziko tatu. Sawa eh? Sababu ya kwanza, kupata tahara ya tumbo, kwamba ndani ya tumbo hamna kitu. Tunaelewana? Ya kwanza. Ya pili, kupatikanwa majuto kwa wanandoa wote wawili walio achana, ili baadaye kupatikane rajiia. Tunaelewana? Ndio sababu. Sasa kila sababu ina muda wake. Tunaelewana? Kila sababu ina muda wake. Kujuta anapewa mwezi mmoja, kurejea anapewa mwezi mmoja, na kutahirika pia anapewa mwezi mmoja. Inakuwa mingapi? Mitatu. Tunaelewana eh? Sasa mwanamke amejingoa kwenye ndoa, kakupa mahari, umemwacha, si ndio? Hapa kuna kujuta na kurejea eh? Hapana. Ikiwa hapana, kinachoangaliwa ni kitu gani?
Ujauzito, si ndio? Hedhi moja yatosha. Tayari? Hedhi moja inafanya nini? Inatosha. Mtu akiingia tu kwenye period akitoka, maana yake huyu hana nini? Hana ujauzito. Kwa hiyo mwezi mmoja ndio eda yake. Alikuja mama mmoja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mume wangu simchukii, dini yake, tabia zake, kila kitu yuko vizuri, lakini simpendi tena, sitaki kuishi naye. Sawa? Mtume akamwambia, je, unaweza ukarejesha mahari? Akasema naweza. Alimwambia, ataruddina hadiqatahu, tamrejeshea kishamba chake cha mitende. Sawa? Aliolewa kwa kishamba cha mitende, ndio mahari aliopewa. Akasema ndio nitarejesha. Akamwambia rejesha. Mama akarejesha. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia mwanamme, muache huyu, talikaha, muache. Au baadhi ya wanasema gharibha, mpe talaka. Tunafahamiana eh? Kisha akamweka eda mwezi mmoja, kwa sababu hakuna sababu ya kumweka miezi mitatu. Sitaki tena hapo eh? Kama kuna mtu asomesha fikia hapa, ngoje mje muulize eh. Swali jingine si hilo.
Iko moja
Aha.
imani.
Imani.
Tofauti kati ya imani na moyo. Ulisema hapa vipi hapo?
Vipi?
Imani na moyo. Nataka ufafanuzi.
Imani na moyo. Wataka ufafanuzi wa vipi she?
Nataka kujua kati ya imani iko vipi na moyo uko vipi. Hapa tumetoa mambo mawili hapa.
Mimi sijataja hivyo vitu lakini. Au nimetaja? Nimetaja? Sijataja mie. Vitu ambavyo viko nje ya haya tuliyosoma ni kuanzisha mada nyingine. Ukianzisha mada nyingine unapoteza muda. Kuna watu wamepita hapa wanataka kuswali. Kuna watu wamekuja hapa hawataki kusikiliza darasa, wanataka kuswali waende zao, wakabe mapembe walale. Kwa hiyo unapoteza muda. Kuna mambo ambayo wakati mwingine mtu anatakiwa afuatilie mwenyewe kama mwenyewe muda wake, aulize apate kujua. Tunafahamiana eh? Sasa unafikiri tukizungumzia nini imani, nini moyo, itafika saa ngapi hapa? Hayo maswali bora utafute muda uulize wewe kama wewe, si maswali ambayo unauliza hapa. Ulize kitu ambacho tumekisoma ndio vizuri zaidi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim, alhamdulillahi rabbil alamin.